Wawili waliuawa nyumbani kwao eneo la Katani huko Syokimau katika kaunti ya Machakos kwa hali ya kutatanisha usiku wa kuamkia leo.
Na wawili hao, mama na mwanawe, waliuawa kwa kupigwa risasi kwenye tukio lililosababisha watu wengine wawili mradi kuweza kujeruhiwa.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, ni mauaji yanayoacha majirani wakiwa wengi wa maswali na hofu kwa jinsi yalivyotekelezwa.
Hofu imetanda katika eneo la Katani huko Syokimau, kaunti ya Machakos. Nyumbani kwake Frederick Mwangi, mfanyabiashara katika eneo la Syokimau, kulitokea shambulizi la risasi kutoka kwa watu ambao hawakuiba lolote. Lea Mikola, jirani yake Mwangi, alishtushwa na mlio wa risasi dakika moja baada ya kusikia gari la Mwangi likipita mbele ya lango lake kama kawaida anapofika.
Ya tatu nikajua hapana, hii ni uvamizi. Nikatafuta simu yangu, nikapigia mzee wangu nijue kama ametoka kwenye alikuwa kwa mkutano. Akaniambia hajatoka. Nikamwambia tafadhali usitoke kwenye huko, kaa huko huko mpaka wakati tutakwambia kuko sawa, hata ikiwezekana ulale huko.
Majirani wakisema walisikia nduru na mlio wa king'ora hiki cha usalama wa nyumbani, na yote yalipotulia, mkewe Mwangi Alice Mwangi na mama mkwe wake anayejulikana hapa kama Shosh waliuawa kwa kupigwa risasi, huku Mwangi akiachwa na majeraha ya risasi mkononi na miguuni. Inakisiwa kwamba washambulizi wa watatu hao walikuwa wamejificha katika mawe hayo yaliyomwagwa katika shamba la jirani na kusubiri tu mlango huo uweze kufunguliwa usiku huo, na ilipofunguliwa mlango huu basi ndipo walitekeleza shambulizi hilo na kuacha wawili hao wakiwa maiti, huku mmoja akiwa amejeruhiwa. Mwangi anadaiwa kuondoka nyumbani humo baada ya shambulizi hilo na kujipeleka hospitalini, huku dadake Alice anayetajwa kuwa mjamzito akiponea, kwani anaripoti kuwa majambazi hao walimpiga na kumwangusha chini ya gari pasi na kumpiga risasi.
Picha mbaya venye walikuwa vichwa, but walikuwa wamefunikwa na vitambaa. Msichana dada ya Alice alikuwa hapo, akawa analia ati tuwakimbize hospitali, but polisi walisema washaaga tayari.
Maafisa wa upelelezi walifika hapa dhuhuri ya leo kuendeleza msako walioanzisha hapo jana wa maganda matatu ya risasi, kwani kati ya risasi 7 zinazodaiwa kufyatuliwa ni maganda 4 pekee yaliyopatikana katika eneo la mkasa. Duru zikiarifu kuwa maafisa wanachunguza kwa nini Mwangi alijipeleka mwenyewe hospitalini na kwa nini majirani wanadai kuwa hawakumwona baada ya mkasa, ila baadaye walisikia tu kuwa amelazwa katika hospitali ya Shalom anakoendelea kupokea matibabu.
Na hata yeye alishutiwa then amekimbizwa hospitali na motorbike. Ngaje mimi sikusikia motorbike ikipita. So venye alienda maybe alitoka kwa mguu, baadaye akapata motorbike na mbele, I don't know.
Maafisa hao pia wanapeleleza ni vipi alipigwa risasi mkononi na mguuni, huku mkewe na mama mkwe wake wakipigwa risasi kichwani kila mmoja. Alice Mwangi amewacha watoto wawili, mmoja wa mwaka mmoja unusu na mwingine wa miaka 3, waliokuwa ndani ya nyumba wakati ambapo shambulizi hilo lilitekelezwa. Familia hii imeishi hapo kwa chini ya mwaka mmoja, kwani mwishoni mwa mwaka uliopita ndio ujenzi wa nyumba hii ya vyumba visita vya malazi ulikamilika. Hadi kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na kisa hiki, huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.